Hii ni Mtoro TV.
Haya, katika wakeze Mtume radhiyallahu anhunna kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Ummul Masakin, Zainab binti Jahsh kama sikusahau. Ummul Masakin, mama wa maskini. Alikuwa na kazi ya kufuma, anauza. Watu wa Kigoma wanasema korosia. Mtu wa Kigoma ukimwambia anashona korosia anaelewa. Huwezi kuelewa neno korosia kama sio mtu wa Kigoma. Sawa. Ni kitambaa ambacho kinafumwa kwa nyuzi kwa rangi tofauti tofauti. Sawa. Sasa mama Zainab radhiyallahu anha alikuwa ni mtaalamu wa kushona, na katika kushona alikuwa anauza, sehemu anapata alikuwa anawasaidia nyumbani kwao, na sehemu anapata anatoa pale nyumbani. Inapofika wakati wa chakula pale nyumbani kwa Mtume, kwenye nyumba Mama Zainab, wanajaa watu wa hali ya chini wengi sana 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 sana, wengi wanajaa pale, wanakula chakula. Na ndio maana Mtume alisema, akaambia hivi, atakayenifuatia mimi baada ya mimi Mtume kufa, Mtume akamwambia baada ya mimi Mtume kufa, atakayenifuatia katika wake zangu ni yule ambaye mwenye mkono mrefu. Mtume aliwaambia wako siku hiyo wote wake zake, jamani, atakayenifuatia baada ya mimi kufa, atwalukunna yada, ni yule ambaye atakayekuwa na mkono mrefu. Sasa mama Aisha radhiallahu anha anasema Mtume alipokuwa ameshafariki, wamekaa eda, walikuwa wananyoosha mikono hivi, wananyoosha, nani mkono wake utakuwa mrefu, wako ndani. Hatimaye baada ya Rasulullah kufariki, akafariki Zainab. Akasema kumbe ndio huyu. Na kwa nini Zainab? Zainab alikuwa na mkono mwema. Kwa hiyo wanawake wema hao wametangulia. Na leo ndugu zangu, kuna wanawake wema wapo wengi sana, wenyewe wanajijua.
Hii ni Mtoro TV.